Mambo naitwa Onesmo EduTalk TZ kwa mara nyingine tena. Tunapoendelea kuomboleza maelfu ya ndugu zetu ambao maisha yao yamekatishwa kikatili kabisa na serikali ya Rais Samia, ni muhimu pia tukatafakari yaliyotokea na yanayoendelea kutokea na nini haswa tunachopaswa kukifanya ili kumove forward. Hili ni la muhimu zaidi kwa sababu ni lazima tujifunze kwa kile kilichotokea, lakini pia tujiulize wajibu wetu ni upi mmoja mmoja na kwa umoja wetu katika kuitengeneza kesho iliyo bora zaidi, katika kutafuta haki, katika kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika katika kuratibu na kutekeleza ukatili huu basi wanawajibishwa ipasavyo. Kama nilivyosema jana, nilikuwa nafanya kazi ya kukusanya videos mbalimbali zinazoonyesha huu ukatili na nimeziweka kwenye folder moja kwenye Google Drive na kushare kwenye mitandao ya kijamii. Zipo video nyingi sana ambazo to be honest zina desensitize, sawa? Zinakufanya unaangalia mpaka inafikia mahali unazoea damu. Sijui unaelewa kitu cha aina hiyo. Lakini bahati mbaya, that's the only justice we can do to our fallen comrades. Hatuwezi kukimbia na kusema kwamba tunaogopa damu zao na kuacha kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya. Hapana, ni lazima tufanye kazi ya kukusanya hizi video, kuziweka pamoja na kuzituma duniani kwenye maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba Rais Samia na ukatili wake unakuwa exposed, kwa sababu amekuwa ni rais anayetumia koti la diplomasia kuficha uchafu wake. Amekuwa ni rais ambaye anawekeza sana katika kupaint positive image, sawa, na kuhakikisha kwamba hiyo positive image anayoipaint ndio inayotumika kufunika ushenzi anaofanya dhidi ya watu wake. Kwa hiyo ni lazima tucheze nafasi zetu kumexpose duniani, kuhakikisha kwamba wote aliofanikiwa kuwahadaa na hii picha ya mtukufu mama wanauona ushenzi wake. Nilikuwa naangalia video moja kati ya hizo nyingi ambazo nimezikusanya, nikaumia roho sana. Ni video inayoonyesha watoto wanne wakiwa kwenye chumba tu ambacho walikuwa wanaishi na mamao, wakiwa wanalia kwa uchungu sana. Mmoja akiwa ametoka nje ameshika damu ya mama yake pale chini anaililia sana. Kwenye ile video watoto wanaeleza namna mama yao alivyouawa. Ameuawa mbele ya macho yao. Mama amekuja mpaka nyumbani kabisa, anaingia ndani, polisi amemfuata pale mlangoni akamshuti mbele ya macho ya watoto wake, alafu akamwacha ingia ndani na damu mpaka akaenda kufia ndani, sawa, afu yeye akaondoka. Kwa hiyo watoto wakabakiwa na maiti ya mama yao na damu nyingi, wanalia, kila mmoja anaelezea kile kilichotokea. Sidhani kama kuna ukatili mwingine mkubwa kiasi hiki. Jaribu kufikiria future ya watoto, jaribu kufikiria jinsi hii event itakavyo traumatize afya zao za akili. Ni ukatili wa ajabu sana. Lakini hata hivyo kuna swala la msingi sana ambalo tunapaswa kujiuliza. Ni watu wangapi Tanzania na nje wanaofahamu ushenzi aliofanya Rais Samia? Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, ukijaribu kupiga simu kwa ndugu zetu vijijini, utashangaa sana. Japo hili jambo liko wazi kabisa, maiti zimetapakaa kila mahali, bado watu wengi hawajui kilichotokea. Ni kwa nini hawa watu hawajui kilichotokea? Jibu ni moja tu. Rais sasa hivi yupo kwenye project maalum ya damage control. Baada ya kutekeleza mauaji ya halaiki na kuwapoteza ndugu zetu wote hawa, anachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi haziwafikii Watanzania walio wengi. Sawa, ana limit damage ya reputation yake na damage ya reputation ya serikali yake. Na njia nyingi anazotumia, lakini njia ya kwanza anayotumia rais control hii damage ni kuhakikisha kwanza, namba moja, Watanzania wachache ndio wanaofahamu. Yes. Right? Bado Watanzania wengi sana wanategemea vyombo vya habari ambavyo vinaitwa mainstream. Wanategemea kuangalia ITV, wanategemea kuangalia Clouds, wanategemea kuangalia Azam ili kupata taarifa. Na kama mnavyoelewa, vyombo vyote vya habari vimezibwa midomo na vimekuwa havina uwezo wa kushare chochote, japo ukatili wanauona hivi kwa macho yao. Kuna baadhi ya vyombo vimetoka sasa hivi na kusema kwamba jamani, wananchi mtusamee sana, hatukuwa na lengo la kuwa betray, isipokuwa hali iliyokuwepo tu ilisababisha tukashindwa kuwa na mawasiliano na hatukuwa na waandishi wa habari ambao waliweza kuzunguka na kukusanya taarifa. Lakini haya ni maneno ya kujitetea tu, kwa sababu rais Amefanya hili jambo intentionally kuhakikisha kwamba vyombo vya habari haviwezi kushare hizi taarifa, na kwa kufanya hivyo ana limit idadi ya watu ambao wanaweza kutambua kinachoendelea. Nimepiga simu kijijini leo, nikawa nazungumza na mama mmoja, nikawa namwambia pole sana aisee, pengine labda umepoteza ndugu zako. Akaniambia ndugu zangu wapi? Nikamwambia hujaona ukatili aliofanya Rais Samia? Akasema ukatili gani ameufanya? Nikashtuka kweli. Lakini nikaja kusoma comment za baadhi ya watu wanasema aisee, tulikuwa tumefungiwa internet, hatujui chochote kinachoendelea. Nikamwambia huyu mama yupo katika damage control. Kwa hiyo anajitahidi kuhakikisha kwamba taarifa hizi haziwafikii watu wengi. Ndio maana wengi mtakuwa mmeshapokea SMS kutoka jeshi la polisi ikisema kwamba msishare picha, msifungue picha na kadhalika. Na hata ukitumia picha na kuiona hakikisha unaifuta, au video ukiiona hakikisha unaifuta, vitu kama. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira ya hofu na kuwazuia watu kuona ushenzi, wakiamini kwamba kwa kufanya hivyo basi watafanikiwa kulocalize ushenzi, kwamba watu hawatauona ushenzi kwa scale yake, kwa magnitude yake. Badala yake wataona tu kwamba kuna watu 100 waliuliwa hapa Arusha, kuna watu 200 au 500 waliuliwa hapa sijui Mbeya, au kuna watu 2000 waliuliwa hapa Dar es Salaam. Hawataiona scale ya huo unyama kwa ukubwa wake. Ndicho anachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuto kumruhusu Rais Samia kulimit hii damage. Sawa? Tuna wajibu wa kucheza kama counterforce kwa kuhakikisha kwamba kila kiumbe aliyepo karibu yetu, aliyepo ndani ya network yetu, anafahamu kwa uhalisia kile ambacho kimefanywa na Rais Samia. Anauona ushenzi kwa magnitude yake na sio kumezeshwa hizi porojo za watawala. Sawa? Unaweza ukadhani kwamba labda kwa sababu watu wana simu zina internet basi wana access ya hivi vitu vyote. Hapana. Access imekuwa controlled sana kiasi kwamba hata kama watu wakitumiwa hizi video au wakiziona hizi video online hawana uwezo wa kuzifungua. Sawa, unless wana VPN. Na ili uweze kuwa na VPN at least you need to have that knowledge kwamba kuna kitu kinachoitwa VPN na kina function kwa namna fulani, na watu wengi sana hawafahamu hicho kitu. Kwa hiyo jaribu kucheza hiyo nafasi, msaidie aliyeko karibu yako aweze kuuona uhalisia, iwe kwa kumuonyesha kupitia simu yako au kumwezesha kudownload VPN na kuitumia, kwa sababu ni lazima watu wauone huu ushenzi, sawa, vile ulivyo. Hiyo ndio haki ambayo tunaweza kuwapa wale au tunaweza kuwatendea wale ndugu zetu ambao maisha yao yamekatishwa makusudi kabisa. Hii strategy ya kwanza ambayo anaitumia Rais Samia. Strategy ya pili ya damage control anayoitumia Rais Samia sasa hivi baada ya kuwapoteza ndugu zetu kwa wingi huu ni kufanya kitu kinachoitwa vilification. Sawa? Unajua kuna msemo fulani wa Kiswahili unasema kwamba mpe mbwa jina baya, alafu baada ya kufanya hivyo muue. Sawa, kwamba ukisema kwamba huyu ni mbwa jamani tumuueni, watu wanaweza wakafikiria mara mbili, kwa nini tumuue mbwa? Watu wana shida gani? Mbona mbwa watu wanatembeaga tu hana shida yoyote. Lakini ukisema kwamba huyu ni mbwa kichaa anaenda kula watoto wenu, basi watu wataanza kwenda kumuua yule mbwa. Sawa, ndicho anachokifanya Rais Samia, kwamba baada ya kuwaua ndugu zetu kwa maelfu, anachokifanya sasa hivi sasa ni kutumia vijana wake kuzunguka kwenye mitandao na vyombo vya habari na kusema kwamba hawa vijana walikuwa ni wezi, walikuwa ni vibaka, walikuwa ni waharibifu, walikuwa bla bla bla. Kwa hiyo anajaribu kuhalalisha mauaji aliyoyafanya kwa kuwapachika hizi lebo mbaya au watu ambao amewaua. Lakini wote tunajua kabisa kwamba walikuwa ni Watanzania wenzetu waliotoka kuexercise haki yao ya kidemokrasia iliyoandikwa kwenye katiba. Sawa, haki ya kukusanyika, haki ya kutoa maoni, haki ya kudemonstrate, lakini pia haki ya kudemand reforms. Aliamua kwa maksudi kabisa kuwaua huku akitambua watu kwamba wana haki hizo. Sawa. Na ukijaribu kuangalia hizi video vizuri utagundua kwamba wote waliowaua wanaonyesha kwamba haya mauaji yalikuwa ni premeditated. Unajua unaweza ukaua katika hali ya umeshtukizwa kutaka kufanya hujui cha kufanya, kwa hiyo unaamua uue wale watatu ili kupunguza maafa. Lakini kujaribu kuangalia hizi video kila moja utakuta kwamba video nyingi kabisa zinaonyesha ndugu zetu ama waliuliwa kwa kupigwa risasi za vichwa au waliuliwa kwa kupigwa risasi za mgongo, which means walifyatuliwa risasi wakiwa wanakimbia. Sawa. Na katika hali ya kawaida kama lengo lako ni kude-escalate, ni kupunguza maafa, basi watu wakiwa wanakimbia huwezi kuwashuti moja kwa moja, kwa sababu lengo lako ni wakimbie, ni waondoke, ni wasio kwenye ile eneo ambao wanaweza kuharibu. Lakini ukianza kulenga watu mgongoni mmoja baada ya mwingine na kushuti vichwa vyao, maana yake wewe hapa sasa unalenga kuua. Yaani wewe intention yako ni shoot to To kill. Kwa sababu katika hali ya kawaida hata watu wakiwa wanakimbia, kama unataka kuendelea kupunguza damage, maana yake utaanza kufanya, utashoot kwenye miguu, sawa, utawavunja vunja, utawajeruhi ili kupunguza ile kasi. Lakini ukishaanza kushoot kwenye vichwa kama inavyoonekana kwa watu wengi, maana yake wewe umelenga kuua, wewe umelenga kuwaondoa watu. Kuna watu wamepigwa wengi sana, asilimia kubwa watu wamepigwa risasi za vichwa, wamepigwa risasi za mgongo, na wengine wengi wameuliwa mpaka kwenye nyumba zao. Yaani kwamba sio tu kwamba askari waliwatawanya watu kwenye maeneo fulani strategic, hapana, walienda mpaka mitaani kwenye nyumba za watu na kuwashambulia watu wakiwa mle ndani. Kuna watu wengi sana wameuliwa wakiwa ndani ya nyumba zao, hata hawakutoka kwenye maandamano. Kuna huyu mama ambaye nimemrifaa mwanzo, ambaye yeye ameenda kuuliwa mbele ya watoto wake nyumbani kwake, which means hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia, yuko nyumbani kwake. Sasa anataka akimbilie wapi? Ana watoto wanne wadogo kabisa, wako mbele ya macho yake, lakini askari anaenda pale anampiga risasi, anamuua. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mauaji yote haya yalikuwa ni premeditated, na tunayaona pia katika kauli za viongozi. Kabla tulimsikia Rais Samia akizungumza kwenye podium na kusema kwamba yeye ndo amiri jeshi mkuu, hakuna chochote kitakachofanyika. Tulimsikia mkuu wa mkoa Chalamila akizungumza kwenye podium kabisa akasema kwamba atavunja vunja watu miguu na kuumiza vibaya, akisema kwamba yeyote atakayetoka akisha amesali kabisa. Kwa hiyo tulimsikia kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akisema maneno hayo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimepangwa toka awali. Lakini pia hata waangalizi wa kimataifa walizuiliwa kuja nchini, na baada yake wakaambiwa kwamba waende wakaangalia uchaguzi Zanzibar, sio bara. Kwa nini? Kwa sababu Rais Samia alijua kabisa kwamba hao watu wakiwepo bara, wakija bara watauona uhalisia wa ushetani ambao walikuwa wameupanga. Ndio maana aliwaambia waende bara, na walipokataa kwenda bara wengine walizuiliwa kabisa kuingia nchini. Kwa hiyo mauaji yote yaliyofanyika ni premeditated, lakini kinachofanyika sasa hivi ni kuwapachika watu lebo za vibaka, walikuwa wezi, walikuwa watu wa vurugu, na hivyo kujaribu kuhalalisha ule ushenzi waliofanya. Lakini pia strategy ya tatu ambayo anaitumia Rais Samia kufanya damage control ni pamoja na kuhamisha lawama, kufanya kitu kinachoitwa blame shifting. Anajiondoa kwenye equation kama tekelezaji wa mauaji haya, na badala yake anatulazimisha tumuone kama mtu aliyelazimishwa kurespond. Si unaelewa? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kusema kwamba hapana, sio mimi niliyofanya ya mauaji. Waliofanya ya mauaji ni watu kutoka nje. Kwa hiyo mimi nililazimika tu kurespond. Waliofanya mauaji ni wanaharakati. Hawa ndio waliosukuma watu waingie barabarani. Sio ushenzi waliofanya. Kwa hiyo anasema, anajaribu kupaint picha kwamba yeye alilazimishwa kurespond. Na tumeshasikia ameshakamata wa vijana wengi sana, ameweka ndani, amewapachika kesi za ugaidi. Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba hawa ni vijana ambao walikuwa wameandaliwa kufanya ugaidi, mimi nikalazimishwa kurespond. Huko nyuma angeweza tu kusema kwamba haya mambo yamesababishwa na Chadema, haya mambo yamesababishwa na viongozi wa Chadema na kuwakamata na kuweka ndani. Lakini sasa hivi inashindikana kufanya hivyo kwa sababu alishawakamata viongozi wakuu wa Chadema. Kwa hiyo walikuwa ndani kabla haya hayajafanyika. Sawa, tunajua Tundu Lissu ana kesi ya uhaini, yuko magereza kwa zaidi ya miezi 6 sasa, sawa, akiendelea kurushwa rushwa danadana. Lakini pia tunajua alimkamata John Heche akamweka ndani kabla kabisa ya maandamano, na yupo naye ndani hajamwachia mpaka leo. Sasa hivi anachokifanya ni kwamba ameanza kuwaongezea makosa hawa watu, sawa. Ameanza kumfungulia John Heche kesi ya ugaidi na kusema kwamba yeye ndio aliandaa ya mambo, sio? Unaona? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kushift blame na kukipeleka kwa watu ili ionekane kwamba sio yeye aliyetekeleza ya mauaji, au alitekeleza lakini katika hali ya kulazimishwa ili apambane na ugaidi. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya mambo machache tu ambayo Rais Samia anahangaika nayo kipindi hiki, kufanya damage control na kuhakikisha kwamba hachukuliwi hatua za kimataifa za kuwajibishwa kwa ushenzi ambao ameufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kutambua kwamba Rais Samia yupo katika project mahususi kabisa ya kufanya damage control, sawa, kwa kutumia strategies zote ambazo nimezitaja na nyingine nyingi sana, akiwa anaamini kwamba kwa kufanya hivyo atapunguza pressure ya uwajibikaji kutoka kwa umma wa Tanzania, lakini vile vile atafanikiwa kucheza, kumanipulate jumuiya ya kimataifa na kuhakikisha kwamba haimwajibishi. Basi sisi tunalazimika kuwa counter force. Sisi tunalazimika kucheza nafasi zetu vigorously na kuhakikisha kwamba namba moja, umma wa Tanzania unaufahamu uhalisia vile ambavyo ulitekelezwa. Namba mbili, tunakataa kuwa conduit ya ushenzi wake, tunakataa kutumika kuhalalisha ushenzi wake, lakini pia tunaweka pressure kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba anawajibishwa Kwa kila tone la damu za ndugu zetu alizomwaga. Hii inanikumbusha kisa fulani kwenye Biblia, nadhani kipo katika kitabu cha Waamuzi, mlango wa 19 mpaka 21. Inanikumbusha jamaa mmoja ambaye alikuwa anasafiri, alikuwa ni Mwisraeli, lakini alikuwa anasafiri akawa anapita katika eneo la kabila la Benjamin. Alikuwa yuko yeye pamoja na mke wake kwa lugha nyepesi. Sawa. Lakini alipofika kwenye nyumba fulani akalala kwenye ile nyumba. Watu wa kabila la Benjamin walikuja wakafanya ukatili mkubwa sana kwenye ile nyumba. Walimchukua binti wake wakambaka vibaya, wakamfanyia kila aina ya ushenzi. Alafu asubuhi palipokucha wakamrudishia maiti yake wakamwekea pale mlangoni. Basi jamaa alipoamka na kuiona ile maiti, roho ilimuuma sana, alilia sana, lakini hakunyamaza pale pale. Alibeba maiti ya mke wake akaenda nayo nyumbani, akaikatakata vipande vipande, kata vipande 12, akavituma kila eneo alipo ndugu zake, na kuhakikisha kwamba wanaelewa nini ambacho alikifanya. Akawaeleza stori nzima ya namna wale jamaa walivyotekeleza ukatili kwa mke wake. Baada ya hapo, kile kilichotokea, na kushauri urudi kwenye Biblia katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 19 mpaka 21 ukasome walifanya nini kwa wale watu wa kabila la Benjamin waliomfanyia ukatili ule. Ni spiriti hii hii ambayo tunatakiwa tuichukue na kuifanya kwa wale ndugu zetu walioumizwa na kuhakikisha kwamba Samia anawajibika kwa kila tone la damu aliyoimwaga.